Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Watu walisimama wakitazama Yesu. Wale wakuu nao walikuwa wakifanyia mzaha wakisema, uliokoa wengine, jiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu, mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, wakisema, kama wewe ni mfalme wa Wayahudi, jiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akajibu akisema, wewe umogopi hata Mungu, na wewe katikati ya hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki yetu sisi kwetu, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Lakini kisha akasema, Yesu, Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, mimi nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi. Neno la Bwana. Bangiro na tibakumanya. Shikie kidogo. Kristo kabandi bunazi. Sasa pale bunazi gulio la Jumamosi, baba anataka kununua samaki lakini ana hela. Akakuta samaki likubwa kutoka Butaganja linga nini? Atego mukama no mugambo, kumbe anamuita mukama kwa sababu ana hela kuinunua. Tumsifu Yesu Kristo. Tulipokuwa tunasoma shule seminari, kuna kijana tulipokuwa tunacheza maigizo. Kijana mmoja tulipokuwa tunafanya maigizo, yeye anataka kuwa mfalme. Lakini mpaka leo hii ametajirika. Ndio yule baba anayesaidia kujenga ule kanisa la Bugandika, Justinian classmate wangu. Na mwingine alikuwa anataka kuwa mfalme, ni mstaafu juzi, alikuwa mwanasheria mkuu wa Wizara ya Ardhi. Sasa hivi amestaafu, yuko pale Kigamboni, majumba yote ni ya kwake, magorofa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwingine tukiwa bado wadogo, atinye ndini temuntuze. Yaani wewe kati kukore mizano, wewe ni wako bante mbamutuza, basi ole na bana ajuga, maisha yake aliyeshia sorema. Tumsifu Yesu Kristo. Ufalme unafaa fai. Mwambie mwenzako kwamba wewe ni mfalme. Abakama, kila kabila, kila lugha, kila tamaduni bagira bakama. Ichwa bakama ikigambo mukama kikaruganka. Miaka ya nyuma hapa kwetu Buhaya walikuwa wanaishi watu wafupi. Wakaja kutoka kaskazini Kitgum, wakaja mpaka sehemu za Banyankore, wakaja sehemu za Karagwe na wengine kutokea Uganda, wakaja huku wakakuta mazingira mapya. Bakashanga tulie nsenene, obushwa, tuna mashasha na magori. Nebitoke ntuli bitoke, ndio maana mwayo ndobona kabike nkaterera. Tumsifu Yesu Kristo. Bashanga bali anyanja bajuba bati haya babita baya ngumba banyuri kokoro. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wale walikuja wageni, walikuja na ng'ombe.
Wenyeji hawakuwa na mifugo, walikuwa wanavua samaki kule kando. Ndio maana kuta kando kando ya ziwa ndio watu waliishi zamani. Watu wa huku waliishi sana huku zamani, tofauti na kule Zimbia. Tumsifu Yesu Kristo. Kawaida watu wanahama kufuata jua. Ndio tona shanga bantu mama kuruka Karagwe kuja Butaganja. Tumsifu Yesu Kristo. Mbayo ndere izoba. Sasa watu hao warefu wakaja na mifugo. Sasa wakuta wenyeji wakawa wanatoka wenyeji na kwenda kuwasaidia kukamua. Mbomba bona bantu embaga ni mujyantu tujya ukama mbali bakama bamwito mukama. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa wana kama mwisho wakajenga nyumba zao pale, wakaweka mashamba yao. Yule akawa kiongozi wao kisiasa, kiuchumi, kitamaduni, kisheria. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo vipi? Mwisho sasa akaanza akawa ni himaya yake irungu lyone bantu ebyaro byona bamanya omukama ni wanga ni waga baby banja. Sasa huyo mkama ndiye anasimamia misituni ya mkama, ardhi za mkama, ndiye anakwenda kuhukumu kesi za mkama, pia anakuwa na nguvu za kimbandwa mbandwa mkama. Tumsifu Yesu Kristo. Makabila mengine wanaita labda si nani, mtemi. Unamta mtemi kwenye nchi ambako watu walikuwa wanafanya kazi hasa za ufugaji. Na tema na kutemeranu njwa ubeno ulisoko agalisoko anga mutemi na teme kesi na tekesi na kitema tema na bijwangurura. Tumsifu Yesu Kristo. Wafarume tumesoma kwenye vitabu historia, akina Mansa Musa, akina mfalme, akina Mussolini, hata Ikineti. Sasa wafalme tumewasikia wengi katika historia ya kiulimwengu. Basi lakini pia hata hapa kwetu Afrika, Tanzania, hata bwaye twagiaba kama Rumanyika kunjwa kama Kayoza kada abakama baine sifa ishatu imomba geta prestige yakameta prestige, power and money. Mwambie mwenzako prestige, power and money. Prestige maana yake hagire sifa, yani hagire kinwa abena prestige ndo mwenyewe power, kwamba ana mamlaka haya, ana hukumu, ana mamlaka, ana sheria, ana madaraka ya kuamua anavyotaka. Inaweza kuwa ni udikteta hata chochote. Mane utajiri wote ni mali ya Mukama. Tumsifu Yesu Kristo. Mpaka wanawake unakuta wanawake 700 Daudi. Sasa ni kwamba kwa hiyo kila kitu ni mali ya nani? Ya Muka. Ne bibira be Mukama ne bibanja kweta kwatana kaiwe kiriza nti ukorge nanka nanko ninka je ukunaka batanayo. Sasa kito Mukama na yakaba tubibanja na kabirabo yayenda. Tumsifu Yesu Kristo. Abakama abo wafalme hao wa dunia, ana wake, anatawala mifugo, ana majeshi. Unavyoona mwenge unavyokuja, magari yote yote yamefukuza mwenge. Sasa vile vile anapigiwa masaruti huyo huyo, ana mamlaka ya kufanya anachotaka. Lakini vile vile kambira la Wasukuma zamani walipokuwa wanamzika Mkama, wanamzika na binadamu ambaye ni hai, yani kwamba anamchukua mtu ambaye ni hai anakuja kumpokea Mkama, kwamba mkute kuonyesha kwamba anakwenda kupokelewa na uhai utaendelea kwa sasa Yesu Kristo ni yuko hai, tukifa atatunyegeza. Lakini sasa mtu sasa, lakini pia kama kule kama anaoa watu akapeka juu ya mlima anakata shingo, eti damu ikifika mwisho tuache magango ibwera. Sasa anakwenda anakata shingo, damu inatiririka, anasema nenda kucheka kama ameshafika kule chini. Usema bado hajafika, anasema na wewe lala chini. Walikuwa ni wajinga. Sasa ni kwamba mkama huyo wakama hao ambao pia walikuwa na madaraka ya kutoa maamuzi kwamba uishi au ufe, ni wale ambao walikuwa wanatawala kila kitu.
Na vile vile wasimamia kila mpango na kushurutisha. Naomba wanakwaya nipatie mmoja wimbo mmoja kuhusu dan kakankantunkukunku, mnafahamu wimbo wote? Simama huku mnajitingisha, yani
Ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, utawala wake si wa dunia hii, utawala wake ni wa mbinguni, utawala wake si wa dunia hii,
utawala wa
wake ni wa mbinguni.
tan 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 tan.
Utawala wake Yesu ungekuwa ni wa dunia hii, hakika angekuwa na jeshi lake la kulinda. Ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, utawala wake si wa dunia hii, utawala wake ni wa mbinguni, utawala wake si wa dunia hii, utawala wake.
Ni kwamba kazi ya mfalme kila mara wako kwenye vita, kuongeza himaya, mateka, migogoro hiyo tulikuwa inatokea kati ya Bugabo, Mwenda Ngabo na kule Kyamtwara. Na basi ana wajakazi, ana maaskari, ana bunduki, vile vile ulinzi wa hali ya juu, hata mavazi yake ya kutisha, amekaa kama simba, simba wa nyika. Je, utawala Kristo na utawala wa mfalme vinafanana, vinatofautiana? Daudi akasema wewe ni mfalme wa Yahudi, akasema hapana, umesema wewe. Wakaandika kwenye msalaba kitu kimeandikwa, unaona neno linaloitwa Inri. Inri manake Yesus Nazarenus Rex Iudaeorum, Yesu Myahudi, Yesu Mnazareti, mfalme wa Yahudi. Wakataka kusema hapana, si mfalme wetu. Ndio akasema leo andiko amefanya nini? Ulimanya ko andike message yotamirwe baadaye nije kugarukira. Tumsifu Yesu Kristo. Kuandika message, andika, ukiandika andika, wewe macho na kuandika. Utaandika kitakula kwako. Andika matamu. Siku moja nilikuwa nimeenda shule fulani Bukoba vijijini. Madhehebu yote nilikuwa dini zote walikuwa wanataka kusikiza somo langu. Sasa wanafunzi wengine wanasema toka hapa, sio dini yenu. Nikasema wote ni kondoo. Nikaanza kufundisha, nikasema hivi, Yesu ni Mungu sio Mungu? Sasa watu kuna watu fulani wakubali kama ni Mungu, wasema hapana, ni nabii kama wengine. Ha ha, bwanangu ni nabii yule ni zaidi ya nabii. Nikasema hivi, Yesu alienda shuleni? Wakasema fadha tamemu kwa kufika. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasema kwa taarifa yako, elimu yako ulionayo yote, yeye ndiye aliileta duniani. Kwanza cha kwanza alichoanza nacho alianza na biology. Biology aliruka ingia tumbo la mwanamke bila kuwa mwanaume. Biology, sasa reproductive system. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa alipomaliza pale akaanza mathematics. Mathematics akazidisha mkate, akazidisha mikate mpaka makontena yakabaki watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Halafu Yesu mwenyewe hapo akaanza kutembea kwenye maji, kwenye physics. Physics wanazungumza habari za gravitation force. Akaingia kwenye maji anakanyaga, lakini hakuna kutoka. Kwa yani ile mambo ya density vyote hana habari navyo. Alipoingia kwenye maabara akatengeneza pombe bila mugusha. Tumsifu Yesu Kristo. Yani ile fermentation process. Yani ya, okay. Halafu mwenyewe sasa utamlinganisha na jamaa yule ambaye anasema ni nabii. Kwanza muda wote anatawaza. Sasa jinsi ilivyo utakuta wakasema, wakaanza wanafunzi hivi, Yesu alikuwa anajua geography? Wakasema ajua geography, maana yake the question of time and space, time and space. Anaingia ndani ya nyumba bila kuwa na gate, hata hataji passport. Nyumba imefungwa, ameshaingia ndani. Yaani ye mambo ya nani ya mipakani hana habari navyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakasema aha, Yesu alikuwa anajua Kiaya. Akasema siku ya Pentecost mbona watu wote walikuwa wanasikia mtu kusikia kwenye lugha yake? Watu wa kule Sudan, watu wa Misri. Yesu anajua biashara. Anajua civics. Nikasema civics, si anamwambia kwamba mpe ya Kaisari ya nani? Ya Kaisari, constitution process. Kristo. Swali jingine, somo jingine lipi? Anajua history. Wakasema kwamba kabla si kuwepo Abrahamu akuwepo, nishakuwepo tayari. Waliposema eti wewe unamzidi Abrahamu. Kristo. Somo jingine somo gani? Bookkeeping. Bookkeeping kila mara unakuta anavyosema mahesabu kwamba anafanya katika bookkeeping kuna mambo ya inahusiana mambo ya nani ya bank reconciliation, mambo ya kuangalia auditing. Auditing maana yake hebu niambie. Akasema jamaa mmoja alipoona amefukuzwa kazi akaita watu wake kwamba kila mtu ampunguzie magharama ili business aweze kufanya balance equation na kuweza kubalance nani balance sheet. Tumsifu Yesu Kristo. Somo jingine. Kiswahili ni lugha kama lugha zingine, kwa sababu Pentekoste watu wanaongea Kiarabu. Kwa hiyo Yesu ni mfalme sio mfalme? Twende.
Yesu Kristo ni mfalme. Mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana, utawala wake si wa dunia hii. Utawala wake ni wa mbinguni. Utawala wake si wa dunia hii. Utawala wake ni wa mbinguni.
Asante. Asante. Watawala kawaida wana kauli za kuua, kutawala ardhi zote, wana silaha, miliki maskari, kuamrisha, tunaona mapambano kila leo, maisha ya kimabavu, kuamrisha watu, hata kuamuru wauawe, kutoa amri za kijeshi, kupewa sifa na heshima za hali ya juu, kutoa matamko atakavyo binafsi, kumiliki utashi wa watu wengine, mavazi ya kutisha kama simba wa nyika, anaishi imra, anadai heshima kubwa, kusifiwa, viwango vya kutisha, mapambano na ushindani, gwaride na mavazi ya kutisha, maisha yake ni vita, kupanua himaya, heshima, wanawake kibao. Sasa na vijakazi. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu ni mfalme wa ajabu. Mfalme wa nini? Wa ajabu. Hata wafalme wote wako chini yake. Kwanza tumesikia somo la pili. Dunia ameumba, dunia na nchi viko chini yake. Ameumba vyote. Sasa vitakuwaje kuwa mfalme juu yake? Sio tu mfalme wa Yahudi, ni mfalme wa viumbe vyote, dunia na mbingu. Utawala wake ni wa kutoka mbingu. Akasema wakati Pilato anasema mfalme wake kwa duniani, angekuwa na jopo la maskari kupambana na maadui wake. Yesu kama alivyomwona somo la kwanza, wamchagua Daudi kuwa mfalme wao. Sisi Kristo ndiyo mfalme wetu, kwani Daudi ufalme wake ulikuja kukamilika katika Kristo ambao unakuwa ufalme wa milele. Ufalme wa mbinguni ni ufalme wa haki, ufalme wa huduma, ufalme wa amani, ufalme wa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Ufalme wa haki, amani, upendo na huduma. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna neno linaloitwa kingdom. Sema kingdom. Kingdom na king na dom, maneno mangapi? King, king niwe mfa, domu ni domus, ni domestic, ni dormitory, ni domicile, yani nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Kingdom, yani king ya jomdomu, yani king ya jomuka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio kingdom, yani kingdom maana koroni la mbinguni linashuka duniani ili dunia iweze kuishi kama mbingu. Na maana kama kingdom, maana Mungu ameshuka duniani, Yesu amekuja kuleta ufalme wake wa upendo, amani, haki, furaha na maendeleo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa the kingdom of God, kwamba Yesu aliposoma neno la kwanza pale ametokea, akasema Bwana amenitia mafuta nitangaza habari njema, viziwi, vipofu wote wapone, watu wapate maisha bora. Kwa hiyo basi mbingu zishuke duniani, mapendo, furaha, ufanisi, uborefu mpaka upate uzima wa milele. Pilato anamuuliza Yesu, ufalme wa namna gani?
Yeye anazungumza habari za ukweli. Yeye anatetea, Yesu anatetea ukweli, anatetea haki. Pilato hajaelewa Yesu anazungumza nini. Kumbe Yesu anazungumzia haki ya Mungu ambayo sio mambo ya kidunia. Baada ya kupanua miliki, yeye anapanua upendo kutawala pote. Na vile vile upendo wake unatawala kiwa juu ya msalaba. Unapoangalia msalabani pale kuna vitu vingi. Kwanza kuna mtu anayehangaikia wasiomjali, ananyanyapaliwa, anatemewa mate, anamwagiwa siki, ametengwa, anahangaikia maskini wa dhambi sisi. Vile vile anaonyesha upendo kwa ajili hata watu wote wapate msamaha mbele ya Mungu, wapate uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Na wafuasi wake sasa tunaalikwa kuwa falme pamoja naye kwa kuishi msalaba, kwa kuishi upendo, kwa kuishi haki, kwa kuishi amani. Wanasema watu wenye upendo mkubwa ni watu wenye matumaini, na watu wenye upendo mkubwa ni watu wanaosamehe. Wanaofanya nini? Abantu bagire ngonzi nyamutagambika ni wale ambao wana moyo wa kufanya kusamehe. Anasema na strong love. Watu tunaugua magonjwa mengi kwa sababu tunashinda kusamehe. Tumebeba, tuna kilio kikubwa kwenye madhabahu ya rohoni mwako, kwa sababu mahusiano yako na ndugu zako, mahusiano yako na jamii hajawa vizuri. Kwisho unakuta migogoro ndani ya roho zetu, kwa sababu ndani mwetu tumebeba moyo wa kutosamehe na kusahau. Sasa kama tunasikia kwamba ufalme wa Kristo wa mbinguni ni wa kutetea haki na ukweli, tuwe watu wa kutetea haki nani na ukweli. Pia ni ufalme wa upendo, wa kusamehe na kusindikiza. Ufalme wa Kristo ambao ulimleta duniani kuteseka wengine wapate nafuu. Sasa ni ufalme gani Kristo angependa tuwe nao? Kumbuka kwamba kila mtu ana mfalme wake, kila mtu ana mfalme wake. Lakini tumekuja leo Kristo awe mfalme wetu sote. Mwingine ufalme wake ni umbea. Halo? Umbea. Yaani wewe asiba na garasho kuna gayoko na gatoko na yako na wapo. Yaani asipofanya umbea basi, lakini umbea pia ni ponya ugonjwa. Tonka kwa bantu agira umbea ni kwa kibakulikyo mugusha nkipungua. Ni kwa sababu kwa kibakulikyo mugusha kinamwe kasorobo anga kijubi. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakaa kule vijijini wafanya na umbea, wanachonganishana gumkanaka banya nakage kanga yana. Sasa mwisho nakuta inakuwa migogoro, wanaishi vilio kwa kubakia umbea ambayo sio habari njema. Kwa hiyo Yesu sio mbea, ufalme mbinguni hakuna umbea. Mbinguni kuna furaha, kupendana, kusameheana. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wengine maishani mwao ni kuwakatili wengine. Baada ya kuwafungulia milango anakanyaga vitu vyake. Lakini mara nyingi mtu akanyaga vitu vyako usikitike sana. Mtu kali bate vitu ndogo shoka. Yaani kwa libata ndo kinguka. Tumsifu Yesu Kristo. Yaani kulibate kintu, yani atali bata kintu yako katamo chei. Abana kukingura magezi unajua kukingura ndogo ni bana yofanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kura terezo Yesu kura mfunga kwa mateko mnyangarafuka. Atafuka. Ukweli uwezi kuuzika. Na vile vile sasa pengine unamkatili jirani yako, una mbinu za kibiashara, una mbinu za ufanisi, lakini mwenzako anaanza kufanya kitu, unaanza kukikanyaga, utakuwa mgeni huo sio ufalme wa Mungu, ni mfalme wa kishetani wa kidunia. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna mwingine mfalme wake ni ugomvi. Yaani kata na kata na ndwano takutebekana. Mbatani kusema Michael kuka, sasa sio habari njema. Huo sio ufalme wa Mungu, mfalme wa shetani. Kuna mwingine ana mfalme wake ni uzinzi. Ni nani? Uzinzi. Yaani asipozini basi unakuta ameshwagwa wabaki sijazini. Sasa kwamba kutakuzini inakuwa kwamba yani mfalme wake anamnyata na mmisi, lakini sio ufalme wa Mungu, ufalme wa shetani. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna ufalme wa wivu. Upo upo. Kugira kisho no kugira marari. No kukwata imito yakabari batirira. Tama yakoma karabira akali mshajomo.
Batekana nakaire kona. Mbwarya nimuzine kana timuziniranye. Akalibata. Iyo akalibase kachwe nkunyagyo mwana ya medium. Tumsifu Yesu Kristo. Halafu vile vile nkabangire ngote ikere kya gyombo atu amata ngungi nkigatabangura kube kyagachunda. Sasa mbone pikiko iteka mgere iruka. Sasa kwamba takuonyesha kwamba pengine utashangaa Mungu labda anafungua mlango kwa njia mwingine kushambulia, lakini sasa Mungu atakusamehe kama utakuwa na njia njema, na Mungu Roho Mtakatifu atafanya kazi wakati wake. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mara mwenzako mletee ufalme, mwambie mletee ufalme. Ufalme wa upendo, ufalme wa amani, ufalme wa kusamehe, ufalme wa kuvumiliana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa huo ufalme ndio ufalme ambao nakuta Kristo. Leo tumekuja kusherehekea siku ya Kristo mfalme, lakini sasa basi nikawa najiuliza, tangu leo nikitaka kuishi ufalme wa Kristo nitaishi katika sura ipi? Omwaitu tata kabaine ente zingi tigamba zingi ndi matina ni mwenda ntuka zingi kushagema. Sasa kaya gendaga okwo safari, inabidi mimi niende kumkamua na kaka yangu, lakini yule ng'ombe kumkamua hawezi, akisia tunavaa nguo za baba mpaka makabuti na bishato. Sasa lakini pia anaponusa nusa anagundua kwamba sio mwenyewe na kutwanga nikianziona mgwa na sasa mpaka tumsifu Yesu Kristo. Na wakati baba anaenda malishoni, hata akitangulia wanamfuata siku ya kuona, na vile vile akioza basi, na kila ng'ombe anamuita jina lake, na anajua ng'ombe anaumwa wapi, na wote anaita majina yake, na wote anapomgusagusa ng'ombe na furahi. Tumsifu Yesu Kristo. Anajua wakati gani, malisho gani, maji gani, anaumwa wapi, vile vile amwelekeze kipi ili kwamba mtunze na atamuitia katika siku yake. Siku moja tukawa tumepeleka malishoni, akanyana kakwatira mu rushanga. Mbo twaiga byabura. Baadaye baba alipotoka nje yagenda ya shangabo tonya nyabebo bakabariza bako. Sasa yule asema ma na yule, ma, alipolia kama yule ng'ombe yule nyana akamtoa msituni tukaleta nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwamba nisema kwamba Yesu Kristo ambaye ni mfalme ni mchungaji na mchungaji mwema anahangaikia kondoo wake wapate lishe, wapate kunywa, wapone. Anawaita majina yao, anawasikiliza, anaona kwa mbali, anaangalia kilichoko ndani, anawaelekeza, anawatangulia. Kwa sababu anapotangulia ni mchungaji, anaenda nyuma ni mchinjaji. Tumsifu Yesu Kristo. Na basi sasa mchungaji mwema anayetambua sauti na sio wa mshahara. Wa mshahara wataacha wakiona kitarago. Basi Yesu mchungaji mwema anatulisha sisi kiroho, anatulisha neno lake, Ekaristi Takatifu, mafundisho yake. Viongozi ni wachungaji. Kila kiongozi ni mchungaji katika namna yake, na tumefanya uchaguzi wa viongozi. Kiongozi jua kama katika 2025-30 unakuwa kiongozi kondoo, mchungaji, unakuwa mchungaji mwema, mchungaji mfalme ambaye ni mfalme kiongozi, ili kwa mifano na maisha yako watambue upendo wa Mungu, wapate njia ya kwenda, muone Mungu kwa njia yako. Na mchungaji mwema atamuita kila kondoo, atamtambua kila muumini wake, atakuwa kumsikiliza, kumwelekeza, kumruni. Na mchungaji mwema anatafuta kondoo alipotea. Kama kiongozi, watu wapokee sakramenti, watu waje jumuiya, watu waende miteko, tafuta kondoo. Wengine ni wavivu, wengine ni wanonko, wote ni kondoo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Basi mchungaji mwema ndio ufalme wa Kristo alitaka. Tuwe wafalme kwa njia ya kuchunga wengine, kwa kuwatakia upendo kama kondoo wanavyochungwa. Na si basi tunapokuja leo hapa Kristo mfalme, tutambue kwamba mwaka mzima tukiwa wachungaji, tunakwenda wapi? Ndio kwa namna pekee tunakuja leo kuleta kondoo wapya wanaokuja kubatizwa. Tuwapige makofi watoto wanakuja kubatizwa. Ndio babaza chonka kamurasingwa tubaza bazari babana. Mwana karasingwa tubabatiza. Na maswali gatano. Abana barabatizwa, wataendelea kukua kwa hekima? Watakuwa kwa kimo? Watakuwa na akili? Watakuwa na busara? Wataishi ujirani mwema na wengine, watakuwa bishekeshe? Uhusiano mwe? Yaani Yesu alipokuwa kwa hekima, kwa kimo, kwa maadili na mahusiano na wengine, pia na Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hizo maksi 50. Kuna swali jingine na maksi 50 pia. Ikiwashinda nyote tunafuta. Sherehe hakuna mchele. Batisi mukiki mwasingweni. Mbona ikiwa batisi mnamanya ko neno la Kigiriki.
Baptismo neko kurobeka, yani mko kurobeka kubaroka ebigano byakaita mpunu maizi akarugamo rushabo kubasa kulya supa. Tumsifu Yesu Kristo. Nko kurobeka uko barobeka ebigano byakaita mpunu, baadaye ukashuba ukabyanika ukalya supa ngadona. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa basi sasa sisi watoto wetu tunawaingiza katika kuwarobeka kwenye Roho Mtakatifu. Hii Roho Mtakatifu aenda akakae ndani mwao, awaoshe dhambi ya asili, waweze kupendeza mbele ya Mungu na kanisa, babeba ba Mungu na kinekere. Basi ni kazi ya wazazi kutia watoto wetu, mnaposhika mshumaa na kadhalika, waanzie leo waishi Ukristo wao. Kingine, watoto wanaokomunika wasimame wote, tusimame. Habari kushembera yemerera. Ekaristi ni chakula bora. Kanda. Nyote anza kucheza, cheza nyote, cheza. Tuli. Mbona mchezi? Sio cheza mtashembera. Kota cheza. Ekaristi ni chakula bora. Yesu Kristo aka ndani yako. Atolisha. O munsi zona tabayo magenyi gakira Ukaristia. Echwa ba Kristo katuwa bwa Yesu tuwa bwenchuro mazo tuwa bwenchuro. Mbaki mesimama. Nyo bana bali kushembera. Murabo ine nchuro. Urabo ine nchuro. Ukagibonanka. Yani nchungumi kugutoma na kati kati. Wanyo abayinchureta ayo kugutoma wanyu. Niguwa. Niguwa gwa magubayo. Ehe isi nakabutaga nanka mamarigina aliwa. Mairigina ali momwiga kunya kya maragti goma. Tumsifu Yesu Kristo. Mbona mbona mwiga kutoma hiyo inaitwa nchuro. Mbo ukaseni yo nchuro yene mazo zo. Mbona nchu Ukarisia yani niyo bataura ebirungi byona. Niyo banchuro mali batamu tibyoma komara byabwa wagire restaurant ngamo yonambiri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa abana wanapewa Ekaristi takatifu babwe nchuro yene enema nkoga enema maana mafanikio ya dunia kwenda mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa basi watoto wangu, mnapata Ekaristi takatifu leo, mnapenda mpendi? Je, mtaacha kuiba? Bado mnaiba? Mlikuwa mnaiba? Haya. Kwa tangaro mtu akakupatia kabaragara. Anasema pokea baragara wakati asibe na kwa tobusha ajuro busha bwente takanabire. Kaya kwa taka baragara kaya kwa wakalia. Abanza agira ki? Sasa kuna katika Ekaristi takatifu unanawa rohoni mwako kwa kutubu dhambi zako, Yesu atakutembelea. Tumsifu Yesu Kristo. Isi omuntu kuja kunyegeza mucho. Ochutama bijuro. Jo mushabo. Yesu anataka akutembelee kwako, pana pafi pana nukia nukia vizuri, atakaa ndani atakusindikiza kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Halafu unapokuwa kanisani, unapoona padri anasema huu ndio mwili wangu, ndio damu yangu. Anapoanza kusema Yesu Kristo anatoka mbinguni, anaruka na dondoka kwenye hostia mpaka ukimpokea. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa kwa hiyo akisema huu ndio mwili wangu, Yesu anaruka moja kwa moja, Yesu anakuja kuruka, anavyoruka. Na ukimpokea unampokea Kristo mwenyewe. Inapendeza pendezi. Yesu Kristo alikuwa anadanganya. Alikuwa anaiba. Alikuwa anakwepa mwalimu. Ukimpokea Kristo unamfana Kristo alikuwa mtoto mzuri, na ndio maana Yesu anapenda watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Kaeni, tunawakaribisha kwa spidi kali leo. Haya. Vijana simama nyote. Vijana mpo? Simama nyote. Habari ushembera shuntama. Vijana tegemeo la kanisa, leteni Tumsifu Yesu Kristo. Vijana tuwapigie makofi. Hongera sana vijana, hongera sana, tupigie makofi. Kijana ni kama hazina, ni kama dhahabu ambayo ndio utajiri. Kwa kujunga marwa atari munene gobuko gaushemera.
Vijana ndio wanaongeza rutuba, uzito, furaha, na ndio bado na akili zinachemka, wanaleta mapinduzi, wana mipango bado gakyabira. Sasa pia vijana, una wakati mzuri. Yesu alikufa akiwa kijana. Mnapoitwa kwenye semina na kongamano, itikieni. Tunapongeza wote walikuwa kwenye mafungu, tuwapigie makofi, hongera sana. Lakini jamaa akasema, Father, sio vijana wote wafundishike. Wakiwafundisha wote kwa wazuri, majambazi yatatoka wapi? Sasa magereza watampata nani? Sasa ni kwamba nani atavuta bangi? Sasa nikasema lakini hebu wa kwenu sisi wa kwetu watakwenda kupata malezi ya vijana, wacha wa kwenu wavute bangi, watakwenda Kitengule kubagara bichori. Tumsifie Yesu Kristo. Basi asanteni vijana, lakini tunawapenda sana. Kuna wanaorudia sakramenti, wasimame. Abagaruria masakramenti ijueli. Basi tunawapongeza, Mungu awabariki sana. Mwisho basi tunashukuru wote. Je, wanaofundisha dini, makatekista, walimu na sister akiwemo, hebu tusimame sana tuwapige makofi. Mtakuwa mnasema twende, piga mako. Mbona piga mako, piga makofi. Tushangilie walimu wetu kwa kazi nzuri, kuinjilisha kwa upendo na da pembeni katika shida pia furaha. Piga mako, piga makofi. Ni Mungu wetu anawasifu, tutawatwanga zawadi nyingi mmeyafanya kazi nyumbani, lea watoto wakati mgumu kwenye tandawazi, yanate niweke mambo machafu yamezunguka vichwani mwetu na ma TV ya fiofa na website na Kristo. Basi tunashukuru sote bila kuwasahau viongozi wote kuanzia jumuiya na vigango, parokia pia kwa kumbuka kila mtu mwenye wadhifa na kutambua kwamba unapokuwa kiongozi utosha kwa kinyira. Tengeneza ufalme wako, watu wapate maisha mapya, wamsifu Mungu kwa sababu yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Na sasa ni wakati wa kuwabatiza watoto.